Kwanza kwenye ligi kuu alitubania sana, lakini kaja kwenye kombe la CRDB Federation ambao limewashinda Madunduka. Leo hii wametoka, wameshindwa kulithamini kombe lile na wameshindwa kucheza kutokana na kiwango chao kibovu. Wameshindwa. Sisi leo tumeingia hatua ya nusu finali, robo finali.
Ya nusu fainali ilikuwa robo fainali.
Ina maana nusu finali tunaenda kukutana na nani sijui yeyote.
Yefu huko.
Yefu. Yeyote anayekuja aje ustadhati.
Yefu si unamjua lakini.
Pacome karudi lakini anacheza kama hataki yani. Yana anagusa pap. Ni kwanza yani anacheza kurejea, ashumu zile dakika alizopewa ni dakika za kurejesha ubora. Yani kujiweka sawa, amecheza kama hataki.
Kujiweka sawa.
Kwa hiyo leo walikuwa wanacheza basi tu kuchelewesha mahakama, lakini kifo kilikuwa pale pale. Mimi niwaambie, Yanga sasa hivi ni ya kwenda kucheza na Real Madrid.
We kila
Yanga sasa hivi ni ya kwenda kucheza na Bayer Leverkusen. Yanga sasa hivi si ya kucheza ligi ya Tanzania. Engineer Hersi sio mtu wa kuongoza tena ligi hii hapa. Ni sasa hivi kwenda kucheza mambele.
Na viwango vya juu.
Max Nzengeli si quality ya kucheza na Tabora United.
Yeah.
Tabora United wanacheza lakini wanamwangalia role model wao ni nani?
Wanajifunza wenyewe.
Max Nzengeli. Wanajifunza. Joseph Guede anashinda kama hataki. Yaani tunacheza
Huyo huyo hapo FUMAU, usimuongelee kwa haraka haraka. Mimi nataka uniambie vitu special ambavyo Joseph Guede anazidi kuvidhihirisha kupitia klabu ya Young Africans.
Joseph Guede mmoja, yani kwa maana Joseph Guede mmoja, unajua ukimwangalia vizuri amekuja hivi unyuso wake. Lile dude lake, taya zake za meno, ndio mwili wa Jobe. Sijui unanifahamu?
Pa Omar Jobe huyo wa Simba.
Pa Omar Jobe, taya zake za Joseph Guede na kichwa chake ndio mwili mzima wa Pa Omar Jobe The Voice. Unaweza kumuita mzee wa kudunda dunda. Ana Pa Omar Jobe The Voice, mzee wa kudunda dunda.
Anaitwa nani jina lingine?
Wewe unaona alipotoa rasta, unajua Pa Omar Jobe sasa hivi atishi. Yaani bora kidogo alipokuwa na nywele alikuwa anatisha.
KB KB dakika ngapi?
Yaani kidogo alipokuwa na nywele alikuwa anatisha, lakini Pa Omar Jobe amenyoa nywele amekuwa atishi, maskini ya Mungu.
Una dakika ngapi? Haushuti? Unasubiri? We.
Amekuwa Pa Omar Jobe bin Kuku.
Taa.
Kuti, wewe unamzungumziaje Jobe ndugu yangu?
Yaani Jobe ni dhaifu sana kwa Guede, yaani kile kiumbe bwana mikimbio achana nacho, mpira kinajua, pasi ndio siseme, kufunga kinajua.
Live.
Hatuna haraka naye sasa hivi, mmeona wenyewe, sisema si hatuna haraka naye,
FUMAU, umeiona ile sarakasi ile iluka ile inadhihirisha kwamba hata mwenyewe anapofunga kuna furaha ambayo anaipata.
Yule sarakasi ameanza muda, sarakasi ameanza muda ambapo Pa Omar Jobe siku akijaribu mifupa yake tutaenda kuzika makaburi ya Kinondoni.
tavunjika
Asijaribu yale mambo anafanya Guede na yanafanywa na timu kubwa. Sijui unanifahamu hapo.
Omar Jobe akijaribu kuruka ile zile sarakasi hapo.
Kama alivyoruka Joseph Guede, tunaenda kumzika sasa hivi.
atakufa.
Tutasikia tu kile kinanda kina tutaonana, kinaimbwaje kile?
Au tuonane paradiso.
Tutaonana tena.
Jobe akipiga mikasi, mulika.
Kama hiyo, kama hiyo.
Mpira si huu.
We.
Ngoja labda acheza Temeke, mimi sijui hiyo mikasi ya Pa Omar Jobe. Unajua akijaribu tunaambia
Akijaribu tu. We.
huyu anapiga mikasi au anacheza Temeke, unaona
Sio mchezo.
unajua kwa mambo kama hayo sisi ana hatihati ngumu sana kwa Omar Jobe kubaki. Watu wanakimbia njaa. Nani kocha wa Simba? Ilifika kipindi Benchika hana mtu wa kuongea naye pale Simba zaidi ya Saido, kwa sababu ndio umri anaoendana nao. Sijui unanifahamu vizuri.
Hana mtu wa kuongea naye.
Hana mtu anapiga stori na nani?
Kwa nini?
Akiangalia mtu ambaye anayemeti naye uzao wake mmoja ni Saido Ntibazonkiza. Kuna muda alisema Utuli fi Simba Sports Club Al-Qasus, kuna muda alikuwa analishwa Al-Qasus Simba. Kwa hiyo ilimlazimu sana aondoke katika klabu hiyo. Kwa hiyo mimi niwape pole Simba na Madunduka ambao wao hawapo kombe lolote sasa hivi, wanashiriki tu mradi wameshiriki.
We.
Sasa hivi wana mtindo wa kujifunga, kwa maana beki ukianzisha wanakuja nyuma, mpira ukipigwa unaruka kwa Ayubu, chuma inaingia, watu wanasawazisha, mambo kama hayo.
Wanasema hivi, lakini yao ndo timu ambayo mpaka sasa hivi inamiliki makombe mawili mkononi. Wana kombe la ngao, lakini wana kombe la muungano.
Ngao sio kombe, ngao ni hata wewe unaweza kutengeneza, ni kama ungo tu kupetea mchele. Nikwambie kombe la muungano ni kama bonanza. Juzi nimetoka kucheza mpira, nimeumia kidogo kwenye paja. Mimi ni kama King Stefan anawasha.
We, kumbe unauwasha.
Tumecheza yani kama ile inaitwa bonanza. Tumecheza.